Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Ndani ya klabu ya Dar es Salaam Africans mambo tayari yamekamilika. Wengi tulikuwa tunafahamu kwamba huenda dili la kocha mpya ndani ya klabu ya Yanga likafanyika mpaka mwisho wa msimu huu, lakini pia ndani ya uongozi wa Yanga kiwango cha Yanga hakikuridhisha kwa upande wao, hivyo tayari wamemalizana na kocha kutoka ndani ya klabu ya Al Merrikh. Utakwenda kumfahamu hapa kocha Al Merrikh. Mambo yamenyooka. Kocha huyo Noureddine Nabi mwenye uzoefu mkubwa na soka la Afrika na timu ya Kiarabu, sasa atatua wakati wowote kuanzia sasa kuinoa klabu ya Yanga kuchukua nafasi ya Cedric Kaze. Kaze ambaye ni raia wa Burundi alitimuliwa na Yanga hivi karibuni kutokana na kutoridhishwa na utendaji wake, na sasa Yanga ipo chini ya kaimu kocha mkuu Juma Mwambusi. Habari kutoka vyanzo mbalimbali ndani ya klabu ya Yanga zilieleza kuwa viongozi wa klabu hiyo walikubaliana juzi kuwa Nabi ndio apewe nafasi hiyo baada ya kuridhika na wasifu wake na pia kufikiana gharama zake. Taarifa zinaeleza kuwa kwamba Mbelgiji huyo mwenye asili ya Tunisia ambaye mpaka Machi 7 mwaka huu alikuwa akifundisha timu ya El Merrikh Omdurman ya nchini Sudan, ikiwa ni baada ya kufundisha vigogo kadhaa katika nchi za Kiarabu ikiwamo Misri. Alikuwa chaguo la kwanza katika kikao hicho kilichopita na majina manne ya makocha yaliyowasilishwa. Lakini pia kocha huyu pia alikuwa na rekodi pale ndani ya El Merrikh. Hakukaa kwa muda mrefu baada ya El Merrikh kutoridhishwa na kiwango cha kocha huyo baada ya kupata sare mbele ya Simba kule Sudan, baadaye wakaachana naye. Wengi wanapenda kumfahamu Mbelgiji huyu ambaye pia ni Mtunisia. Hebu twende tumfahamu kocha ambaye muda wowote kuanzia sasa anakwenda kutambulishwa ndani ya Dar es Salaam Africans. Kwa upande wake, tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2013 alijiunga na klabu ya Al Ahly Benghazi, lakini pia mnamo mwaka 2013 tena akajiunga na klabu ya Al Hilal. Baada ya hapo kukaa kwa muda mrefu, mwaka 2015 akajiunga na klabu ya Ismail ambao kwa kiasi fulani alikaa pale mpaka mwaka 2017, lakini mwaka 2019 akajiunga na klabu ya PDHI ya huko Malaysia ambao pia alifundisha kwa kiwango kizuri zaidi, lakini baadaye akajiunga na klabu ya Al Merrikh mnamo mwezi Januari, lakini Machi 7 wakaachana naye. Al Merrikh ndiko sehemu ambayo alikaa kwa muda mfupi zaidi. Lakini pia kocha huyu mfumo ambao amekuwa anapenda kuutumia ni wa 4-1-4-1. Hivyo ndio mfumo wake ambao kwa upande wake amekuwa anapenda kuutumia. Lakini pia ukiangalia jinsi ambavyo kikosi cha Yanga kilivyo, ndio mfumo ambao Yanga wanautumia. Hivyo wana imani naye kwamba kuna kitu hasa ambacho kitaongezeka. Hivyo Yanga muda wowote kuanzia sasa, kabla ya kufikia mchezo dhidi ya Azam, kocha huyu atakuwa tayari ametambulishwa na miamba ya hapa nchini. Japo wengi wamezungumza kwamba Yanga kwa sasa hivi wangeacha hivi hivi, kocha mpya asinge kuja kwa hivi sasa, lakini ndo hivyo, tayari mambo yamekuwa yapo hivyo kutokana na kiwango cha upande wa Yanga. Lakini pia kikubwa ni kocha huyu kuweza kukitengeneza kikosi kwa msimu ujao, kwani msimu huu kwa upande wa Yanga mambo yameonekana magumu, hivyo wamemwita ili aongeze nguvu kuelekea pia mchezo wa Azam, lakini pia kuelekea mchezo dhidi ya Simba ambao utakuwa ni mchezo mgumu zaidi kwa upande wao. Wanaamini kwamba kuna kitu hasa ambacho kitapatikana. Kocha huyu kutoka ndani ya Al Merrikh anaitwa Noureddine Nabi.
Ni kocha mzoefu kwa soka la Afrika. Kwa upande wako, unadhani Yanga wamestahili kumchukua sasa hivi au ilibidi wangeendelea tu na Juma Mwambusi mpaka mwisho wa msimu huu? Toa maoni yako nami nitapitia. Instagram natumia Chicharito JR Mwangomola, lakini pia hivyo hivyo Swahili Media tunatumia Instagram, tu follow huko uweze kupata mambo mbalimbali. Fahamu kwamba hapa siasa, habari utazipata, lakini pia burudani pamoja na michezo. Asante kwa timu yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.